Guys, mambo vipi? I hope ni wazima wa afya. Kwa majina naitwa Madam T, najishughulisha na swala zima la fashion and design. Napenda kuwakaribisha sana vipenzi vyangu kwenye channel yetu pendwa ya TZ Fashion. Kama ndio mara yako ya kwanza kuangalia video hii, basi tafadhali naomba tubonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe yako chini ya hii video ili usipitwe na video zetu kila tunapokuwa tuna upload video, maana tuna upload video za mishono mizuri kila siku, yani kila leo tuna upload video za mishono ya kisasa. Lakini pia usiache kuweka comment, like na ukashare video hii kwa ndugu jamaa na marafiki. Kwa aina yoyote ya mshono utakao kuwa umeupenda ndani ya video hii, basi tafadhali weka vikopakopa vingi, weka vimotomoto. Lakini pia unaruhusiwa kutoa maoni yako na ushauri. Unataka TZ Fashion tufanye kitu gani, tuboreshe wapi, tupunguze nini? Unaweza ukaweka comment yako hapo chini. Kama kawaida yetu, mpendo wangu, tunaendelea na mchakato wetu ule ambao nilikuwa nimezungumza, na still bado ofa ipo kwa wale ambao wanataka kujifunza, basi namba ni 0685 11 40 94. Unaweza ukatutumia message huko kama unahitaji kujifunza zaidi kuhusiana na swala zima la mitindo au kujifunza jinsi ya kudesign, kujifunza jinsi ya kupangilia rangi. Tutakuwa tunafundisha mambo mengi sana, lakini pia tunapatikana katika mitandao mingine ya kijamii kama Instagram, TikTok pamoja na Facebook. Instagram pamoja na TikTok. Ukiandika tu tz_fashion utaweza kutupata huko, lakini kwenye Facebook utaweza kuandika jina Latifa Isa, utaweza kuingia katika magrupu yetu na pia utaweza kuwa mwanachama wa TZ Fashion, kwa sababu TZ Fashion tumekuja kivingine. TZ Fashion tumekuja na mabadiliko ya kuweza kuwanyanyua wanawake wengi kuhusiana na swala zima la fashion. Kwa hiyo utakuwa unajionea mavazi mazuri, lakini pia unapata wewe fursa ya kuweza kujifunza mambo mengi sana ya kuhusu fashion. Kama unataka kuingia kwenye tasnia nzima ya mambo ya fashion, basi hapa ndo sehemu yake husika. Utajifunza mambo mengi sana ya kuhusu fashion. Utajifunza kama unahitaji kupaka hina, kupaka makeup, kufunga vilemba, unahitaji kudesign, basi tegemea kwamba hapa ndipo upo sehemu salama, yani utaweza kujifunza mambo haya ambayo nimeweza kukutajia hapo. Kwa hiyo kama unahitaji kuona, tunaendelea kuangalia mishono classic, mishono mizuri yenye quality za kisasa kabisa, sababu mishono ambayo tunaidesign hapa ni mishono ambayo ni ya kisasa, lakini pia ni mishono mipya mipya kabisa. Mishono, yani mishono ambayo tunaweka hapa ni mishono ambayo ndio kwanza ipo imeanza kutoka, bado hata sisi wenyewe TZ Fashion hatujaipata. Kwa hiyo tunawaleteni hapa, na ndio maana nikakwambieni kwamba utakapokuwa ndani ya TZ Fashion, kumbuka kwamba utakuwa unajifunza mambo mengi sana. Mishono ya wedding kama unahitaji ipo hapa ndani ya TZ Fashion. Mishono ya rangi tofauti tofauti ziko hapa ndani ya TZ Fashion. Wewe tu ni kuweza kuweka comment yako, uniambie kwamba unahitaji mshono wa aina gani na mimi niweze kukuandalia na kukuletea. Nimeweza kuandaa mishono classic ya suti kwa sababu I hope that suti ni nzuri, suti zinapendezesha sana. Kama ulikuwa haujui mpendwa wangu, naomba nikupe darasa hapa hapa ndani ya TZ Fashion, darasa zuri kabisa la kuhusu suti. Kwa nini suti? Nakwambia suti ni nzuri na suti zinapendeza sana katika muonekano wa mwanamke. Kwanza kabisa unapokuwa unavaa swala zima la suti, hata kama hauna pesa, vipenzi vyangu, hiyo nakupa code, chukua. Utakapokuwa umevaa suti direct unaonekana ni mtu ambaye una pesa. La kwanza, kwa sababu tuna imani kwamba suti wanavaga watu ambao wana hela, kwa sababu zenyewe kutokana na material, kutokana na zenyewe zilivyo, basi mtu anaonekana mtu ana hela. Lakini pia suti unaweza kuivaa kama unaenda katika mikutano. Even if jamani umeitwa katika interview, interview yako ya kwanza, be smart. Penda kuvaa suti. Yaani vaa suti alafu uende kwenye interview. Utakuja kunishukuru mimi hapa baadaye kwa sababu suti inamtambulisha mtu. Kama ulikuwa hujui, basi take that kwamba jua kwamba Vazi moja la suti ni vazi ambalo linamtambulisha mwanamke kuwa mwanamke mmoja wa heshima sana kwenye swala zima la ni suti. Lakini pia vazi kama vazi ndiyo linalokuwa linamtambulisha mtu na sehemu anayoenda. Ukivaa dera basi utatambulika kabisa kama wewe ni mtu wa aina gani. Ukipenda kuvaa magauni marefu basi itakutambulisha kwamba wewe ni mtu wa aina gani. Yaani ndio maana nikasema kwamba tukizungumza kwenye swala zima la mavazi, mavazi ndio yanamtambulisha mtu. Na mtu ndiye anayekuwa anavaa mavazi hayo. Na kila mtu anakuwa na mavazi ambayo mwenyewe anayapenda. Ila ndani ya TZ Fashion tunakupa wewe hiyo nafasi ya kuweza kuangalia mishono classic, lakini pia ya kuweza wewe kujifunza kuhusu fashion. Natumaini kwamba kuna mavazi mengi sana ambayo watu hawayapendi, lakini TZ Fashion tumewaekeni hapa. Kuna rangi ambazo unakuta sio mtu rahisi mtu kuzipenda hizo rangi. Ni rangi ambazo zinakuwa ni chache sana, alafu ni rangi ambazo hazipendwi. Yaani watu wengi hizo rangi huwa hawazipendi. That jamani, hiyo dress inapatikana kwa shilingi 70,000. Kwa sababu pia nawekaga na mishono ambayo naweza nikaweka mishono pamoja na bei yake. Na mshono ulipita hapo ulikuwa na rangi mbili, kama haujaona unaweza karudi nyuma kidogo kuangalia. Mshono una magauni mawili, moja lilikuwa na rangi ya pink, jingine lina rangi ya ugoro ama brown. Hilo haya magauni yanapatikana kwa shilingi 70,000, gauni moja. Ni mazuri sana vipenzi vyangu, yaani yako very classic, ni mazuri mpaka basi. Kwa hiyo vipenzi, kwa wale ambao wanataka kujifunza kudesign, hebu andika comment hapo. Tena ukiwa unaonyesha na mshono ambao umeuona hapa unataka kudesign, niandikie comment. Kama huwezi kuniandikia comment, unaweza ukanitumia message kwenye uwanja wangu wa WhatsApp. Tafadhali usipige simu. Tuma message ukianza na neno Madam T, nataka kujifunza kudesign, nataka kujua mshono wa aina fulani. Mishono tunayokuwekea hapa vipenzi iko ni classic. Kwa hiyo utakapotuma message kule direct, tunajua kabisa wewe ni mwanafunzi wetu na umekuja kwa ajili ya kuongeza ujuzi wako ambao unautaka. Kwa hiyo vipenzi, I hope katika video ambayo nimewekea, katika somo ambalo nimeweza kuwatolea siku ya leo, somo zima la suti, mmeenjoy sana, mmefurahi, na mimi natamani sana kuendelea kukaa na nyie, kunatamani sana kuendelea kuwaleteni vitu vizuri, lakini vipenzi vyangu, muda wangu hauniruhusu, unanitaka mimi sasa hivi niondoke ili nikaletea mishono mingine. Asanteni sana vipenzi, na wapenda wote. Bye.